Yes, ni siku nyingine tena tunakutana kuzungumza ya kimichezo kupitia PMTV na hii hapa ni Sports Gear. Karibu ungane nasi tukijadili ya kimichezo, lakini tukuombe radhi pia kwa kuchelewa kuanza kwa siku ya leo kutokana na matatizo ya kiufundi ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini all is good kwa sababu tuko hapa tena na gurudumu lazima lisonge. Niko na Mkenge na Ray.
Justa Julius.
Mimi ni Justa Julius. Maana naona vikwamokwamo vishakuwa vingi, inabidi ni change gear angani.
Au ndo Libaba ameshapiga yake?
Bwana, ile message ya jana mimi nimesoma nikasema hapa pazito hapa.
Inawezekana kashatengeneza na
Bwana usikute.
Na Alibaba mimi akija leo nitamshauri kwenye ile meseji yake angeongeza aliyeona, aliyehamisha, aliyegusa, aliyebeba, yani yoyote yule ambaye alishiriki katika namna yoyote, basi humo yumo. Maana kuna dua nyingine ndio watu wasema bwana, mimi naenda kuomba aliyeona, aliyeshiriki na aliyeshiriki, kwa maana ameona jambo linatolewa sehemu fulani, linapelekwa sehemu fulani, alafu hayaja kusema, wote hawa wanahusika.
amekaa kimya.
Bwana we. Kingine tusisahau yule baba anatokea pwani. Kwa hiyo
Kabisa. Pwani kwanza kiasili anatokea pwani, lakini pia hata leo anaishi mkoa wa Pwani,
hivi kiasili ni pwani. Kweli huko anatokea huko ya.
kusini si pwani kote huko, na yeye bado yani
Anatokea kusini.
Kwa zile ni unaikumbuka ile nani dinosaur ambayo imewekwa kwenye roundabout?
kwao ni kusini, afu anakaa Kibaha. Yes. Yule mdudu.
Nini sasa? Ndo nembo yao.
Hapana jamaa, hapana.
Kwani
Mimi sijajua ni mdudu gani mpaka leo.
ngoja nikuulize, wewe mkoa wako nembo yenu ni nini?
Mwenge.
Mkenge.
Mimi hata sijui Dar es Salaam tuna alama gani.
Naona sasa si bora wao na dinosaur.
Hiyo ni dinosaur.
Ile ni dinosaur.
Sawa.
Alafu no, mbona yuko vizuri?
Sema Alibaba bwana, mimi nitamshauri.
Muogope.
Unajua Kibaha napo kama Mtwara tu bado. Sasa kwenu wa kiasili Mtwara unakaa Mtwara. Kwenu yani kwenu asili yenu ni Mtwara. Alafu mjini hapo unakaa Kibaha.
Sasa si ndo anataka awe maeneo na you know?
Mfanano na nyumbani.
Yaani hata kama upo away from home, yaani hata kama ukiwa away from home bado una feel kama upo nyumbani.
Kwamba hayuko mbali na nyumbani. Kabisa.
Ndio inavyotakiwa hivyo, mifumo ndio inatakiwa iwe hivyo. Bwana, PMBet kwenye website yao ya pmbet.co.tz kuna nafasi ya kushinda Toyota ST kila baada ya wiki 5. Kuna nafasi ya kushinda pesa taslim kila siku, aidha umetengeneza mkeka ama umecheza michezo ya kasino. Sasa achana na zile pesa za kawaida zile ambazo huwa unashinda kwenye mikeka au kwenye kucheza kasino, kwa sababu hiyo ni kitu cha kawaida. Hii hapa nazungumzia zile bonus ambazo PMBet wameweka, zile promotions ambazo PMBet wameweka. Hizo pia zinakufanya ushinde pesa kila siku. Lakini sio tu hiyo, kuna Toyota Harrier pia ambayo inatoka na yenyewe kila siku. Kikubwa hakuna mtu anayefahamu kwamba Toyota Harrier itatoka leo ama kesho. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kucheza kila siku. Ukishinda pesa hewala, ukishinda gari hewala, yote yanakuwa mazuri kwa sababu vyote vinakuja kwako wewe ambao unanitazama hivi sasa. Haya bwana. Hicho ndo kikubwa kutoka PMBet.
Ndio. Kabisa.
Lakini tunamzungumza sasa hivi Clement Mzize.
Walid Mzize.
Hatumzungumzi kirahisi rahisi.
Francis.
Majina yote yake hayo.
La kwake ni Francis.
Jina lake ni Francis.
Clement Francis Mzize.
Na jina lake la kusilimu Walidi.
Hapo sawa. Walid. Okay. Good.
Anasemaje bwana Mzize?
Bwana Mzize bwana ameondoka na tuzo. Jana tulizungumza hapa tukasema tunamtakia kila laheri, lakini inatakiwa tusubiri kwanza kuona nini ambacho kitaamuliwa au nani ambaye atakayeshinda, lakini mwisho wa siku ni yeye ndio ameondoka na tuzo hiyo la goli bora kwa msimu 2025.
Na 5.
Clement Waridi Mzize. Bwana, hii tuzo inamweka Clement Mzize katika level zipi sasa hivi, Ray?
Well, nafikiri ukiwa unaenda kutafuta kazi watu huwa wanasema CV, wanasema tu njoo na curriculum vitae. Tuambie umefanya nini na nini na wapi na wapi na ulishiriki kwa kiasi gani. Tuzo ya goli bora la michuano ya CAF inamweka kwenye ramani Mzize, inamweka kwenye talking point, kwa sababu inawezekana regardless kwamba Young Africans ilishiriki kwenye ile michuano, yeye alifunga goli. Kuna watu hata hawakujua kwamba ile goli lilifungwa mpaka ilipofika usiku wa tuzo. Macho yote yanakuwaga barani Afrika kwenye usiku wa tuzo za CAF, kwa sababu wale ndo watu ambao Wanahusika na mpira wa miguu hapa nchini Afrika.
Yeah.
Kwa hata wale mascout, hata wale watu wakubwa wa mipira wanakuwa wanaangalia ni nini ambacho kinaendelea barani Afrika. Kwa nafikiri jina lake tu kuwa mentioned kwanza kugombea ilikuwa ni win kwake. Lakini sasa ameenda far na ameenda kuiwin ile tuzo. Goli ambalo lilifungwa tarehe 4 Januari Benjamin Mkapa hapa dhidi ya Tupuisa Englaba Mazembe. Lakini pia angalia kwa kipindi cha miaka hii mitano ambayo imetokea, hii tuzo inakuja mara ya pili nchini Tanzania. Kwa hiyo yani almost nusu ya tuzo ambazo zimetolewa ndani ya miaka mitano za magoli bora zimekuja nchini Tanzania. 22 Julai mwaka 2022 Pape Ousmane Sakho alitoa hiyo tuzo. Lakini jana tumeona tarehe 19 mwezi wa 11 Clement Francis Mzize anaichukua hiyo tuzo. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo ni kama PR. Kwa hiyo kwenye ile CV ya Clement Mzize ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi anajipigia PR, kwa sababu ukienda kwenye ile profile kuna wakala inawezekana yeye hajawahi kukuona physically, anaangalia profile yako kupitia networks kwamba okay, shai kufunga goli bora la CAF. CAF ina maana Afrika nzima ile ndio goli bora kwa huu msimu kwenye michuano ambayo inakuwa under CAF, CAF Intercontinental Competitions. Akiangalia alishafika finali ya kombe la shirikisho, akiangalia ashacheza robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo CV yake inazidi kuwa pia alifunga magoli, alifunga magoli kwenye michuano ya CHAN ambayo imeweza kutamatika.
Chani. Chani.
Kwa hiyo CV yake ni kama ngazi zinazidi kusogea juu na inazidi kujipepelea kwamba huko Afrika anajitangaza.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa yeye kuwa mchezaji wa kwanza wa Tanzania kushinda tuzo hii wa ndani, hii inawaambia nini wachezaji wengine?
Unajua bwana, ngoja nikwambie kitu. Goli bora ni tofauti na kuwa top scorer. Of course ni kitu kizuri cha kwake yeye, leo ameelezea vizuri ya ni kitu kizuri ambacho kinaenda kuistawisha CV yake. Kama kuna watu labda walikuwa na hayo mashaka pa kuanzia wanapo bwana, kwamba huyu mchezaji tunayemzungumzia 24 25 ndiyo alifunga bao bora, kwa hiyo wanaanzia hapo.
Sakho aliitwa hadi timu ya taifa, kumbuka pia.
Yes, Sakho of course ni Msenegali, sehemu ambayo anaotoka ndo anatoka kina Sadio Mane, anatoka Aliou Cisse, lakini kuwafikia ilikuwa ngumu. Eneo pekee ambalo kwake ilikuwa rahisi kuwafikia, wakahagi wakapiga na picha, ilikuwa ni katika usiku huo wa tuzo mwaka 2022. Amefunga bao bora na akatangazwa kutoka Senegali. Kocha timu ya taifa kipindi kile akaenda pale Aliou Cisse, wakapiga na picha, akaja kapteni wa timu ya taifa Senegali Sadio Mane. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Of course sisi kwetu Mzize timu ya taifa ni vile tu sasa hivi kwa sababu ana majeraha, labda unaweza kusema kama angefunga mchezaji mwingine ndio kusema hii inaweza ikamsaidia, lakini mimi nafikiri inamsaidia zaidi yeye kwenye kuendelea mbele. Lakini kingine cha kwa mimi niwaambie, katika mashindano yoyote yale, iwe masuala musician, iwe hii mambo ya footballer ambayo itahusisha kupiga kura, sisi bwana tuna 90% mpaka 100 kwenda kuchukua hizo tuzo. Na nikwambie Justa, watu walipiga kura lakini haikutangazwa katika hivyo viwango. Kama ingetangazwa, jamani, tunaenda na Mzize katika hili, namba za kumpigia kura ni hizi, mimi naamini inawezekana siku ya kwanza, siku ya pili tu akasema bwana, bwa mdogo anastahili. Yes.
Sasa hilo nao swali lingine hilo, kwa nini hakutangazwa?
No, katika kulikuwa na vipengele 15. Kipengele pekee ambacho kilikuwa ni watu wanachagua ni hiki cha goli bora. Ndio maana nasema yani ilikuwepo lakini sio katika viwango hivyo.
Kwa sababu hii si wameiweka CAF.
Ndio.
Mwenye jukumu la kuwasisitiza watu wapige kura ni nani?
Mwenye jukumu labda kwa mfano kama Mzize, ukiachana yeye mwenyewe, lakini pia hata labda klabu yake labda.
Ni yeye mwenyewe? Of course. Yaani hiyo ni lazima.
Umeshaona? Hauwezi kuweka, ni lazima.
Lazima. Kwa sababu si ni mchezaji ambaye
Kwani pale pale ikienda inaenda tu Mzize ndo katwaa.
haiendi Mzize.
Mzize alifunga akiwa na Young Africans dhidi ya
Kwa ni lazima.
Ni lazima.
Tupuisa Englaba Mazembe. Ni muhimu sana.
Sio lazima, ni muhimu.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana.
Yaani sawa ni muhimu lakini ni lazima.
Kweli?
Yes. Yes, ni lazima.
Basi Tumpongeze tu bwa mdogo.
Yaani haiwezekani leo hii Mkenge unashindanishwa labda tuzo labda ya mwandishi bora, si ndio?
Au muuza chai bora
Yoyote ile.
Alafu wanaoshindanishwa unashindanishwa wewe na watu wengi wa kutoka vyombo vingine, alafu PMTV wasiposti.
Wa vyombo vingine. Alafu PMTV haposti.
hawajakupost. Yaani hawajakupa ile PR ya kutosha.
Sasa kwanza hapo unaweza ukaangalia mahusiano yako wewe na admin yapoje.
Wewe na Dennis mnazungumza lugha moja.
Kwa sababu inawezekana ofisi haina shida. Kina admin bwana ndo mkenge. Basi nachukuliwa na inafutikwa futikwa chini pale. Zinabandikwa bali. Basi kama wewe ndo umepostiwa. Sikiliza jinsi. Kama umepostiwa ili turahisishie basi ile posti ipini. Kaka imepostiwa posti yako, zimekuja posti kama 5 juu.
Hapo hapo zimepishana sekunde 5 5.
Bwana we. Analenga ule muda ambao timeline iko busy. Anaipiga hapo alafu
Anabandika.
Anashindilia klipu 3 juu yake.
Uendi kaka, uendi.
zinapigwa za mashabiki.
Basi ipini basi.
Hivi inawezekana kwamba Young Africans walikuwa hawana uhakika kwamba Mzize anaweza akatoa hiyo tuzo. Ndio maana wakasema okay, tusiipe PR kwa sababu ukiitangaza sana afu usiposhinda watu minong'ono itakuwa mingi zaidi.
Lakini mimi niko tofauti kidogo. Mimi naamini hata Yanga alikuwa anajua kama Mzize anaenda kushinda.
Sasa kwa nini hakumpa pro?
Kwa sababu kama uliangalia jana baada ya Mzize, kwa sababu ndio tuzo ya kwanza kutolewa ya Mzize. Alikuja pale, alikuwa ni Manucho. Manucho alikuja na nani? Kuna mtu alikuja naye. Yes, Manucho kaja naye pale. Asamoah Gyan ndio alikuja kutangaza tuzo ya Mzize, na wote hawa ni washambuliaji. Huyu ni Manucho, ni Mwangola, Gyan Asamoah. So Gyan huyu Gyan wenu Kipala. Asamoah Gyan, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ghana na kapteni, ndio alikuja kutoa hiyo tuzo.
Yeah.
Kwa hiyo kama uliona baada ya kumtangaza kwamba nani Mzize ndo mchezaji bora, ndo mfungaji bora wa mwenye goli bora, ndani ya sekunde 3 tukaona video ya Mzize ikicheza akishukuru.
Mwenye goli bora sio mfungaji bora.
Kwa hiyo unaweza kuona kitu kilikuwepo ndani na kiliandaliwa.
Lakini zile video huwa zinashutiwa kabla kwa wale ambao wanajua wanaweza wakaingia top 3.
Si ndio hiko ninachokwambia?
So yani so kwamba pale hata wale washindani wake wengine Kamugisha yule wa Al Hilal yule.
Gilamugisha.
Naye pia video alikuwa ameshoot. Yaani zile hata angalia hata kwenye upande wa nani, angalia hata kwenye upande wa michuano ya Ballon d'Or.
Na goli lake goli.
Huwa wanashoot kabisa. Ikitokea umeshinda ndio unaachia, lakini ikitokea umekula mtaa inashushwa chini.
Inabaki unaiangalia nyumbani tu mwenyewe.
Wewe na watoto wako na play kwenye flash unakuwa unajishukuru.
Inaminyiwa pembeni. Bwana, mimi kama host wa Sports Gear leo hii, kama Gian anahitaji kurusha ngumi namruhusu.
Looks.
Na yani natoa ruksa.
Lakini unajua ukipewa jina, unajua Asamoah Gyan kwenye mpira wa Afrika alifanya kitu.
So Afrika ni Ulaya. Yaani
Sunderland kafanya makubwa pale na staili yake ile kuchomoa.
mableka mableka.
Okay, sawa. Lakini mwingine pia ambaye ameondoka na tuzo, jina common Kalala Mayele.
Of course.
Yes, Fiston na yeye kwa namna nyingine ameendelea kujisimika ule ubora ambao uko nao. Ameondoka na tuzo ya mchezaji bora wa ndani.
Wandani.
Yes, wa Afrika sasa. Bwana, hii tuzo ina upekee sana. Kwa Fiston Kalala Mayele kwake anaenda kuongeza nini? Kwanza nafasi ya kuendelea kusalia Pyramids bado ipo eh?
Mimi lei.
Awe, tuanze hata na wewe.
Mimi nafikiri Mayele amefika Pyramids.
Amefika.
Yes, kwa sababu kwa age yake wenzetu labda tuseme Europe ni timu chache sana ambazo labda katika kama kwenye 100% ni 3% hivi, kama zimezidi sana 10, ambapo namchukua mchezaji ili wamtumie, sio kwa ajili ya kumuuza. Sasa hapo unazungumza Madrid, yani Madrid hakusajili wewe ili eti ikudevelop afu ikuuze. Madrid, sijui Manchester. Kwa hiyo tunaweza tukapima anaweza kafika hizo level, uongo. Pia hata age yake, age imesogea. Mimi nafikiri sehemu ambayo aliko Pyramid yuko sehemu salama, maisha yake mazuri, mshahara mzuri, inatosha kabisa.
Okay.
Lakini kama angekuwa, kwa sababu Mayele bwana, kiukweli sasa hivi kwa mastreka hawa wa ndani ya Afrika, kwangu mimi sijaona kama Mayele. Labda mtu anemkaribia ni Osama Lamlioui ambaye alikuwa ameingia naye hadi katika dhatu bora hiyo ambayo yuko RS Berkane bwa mdogo Morocco.
Kama angekuwa na miaka 22 kwa ile performance, mimi nafikiri pale Pyramid pangekuwa ipo kituoni kwamba muda wote anaweza kuondoka.
Okay. Kwani sasa hivi unaweza sema kitu gani ambacho Mayele kikawa ni tuseme labda ni target yake baada ya kuchukua hii tuzo ya mchezaji bora? What next yani?
Well, Mayele amekuwa ni mtu ambaye anapenda kwenda beyond zile odds ambazo nyewe mnaziweka. Yani wewe expectation yako iko hapa, yeye atataka kuweka bar ya juu zaidi ili aweze kujiprove yeye kama yeye. Nakumbuka kati anafika hapa nchini Tanzania hakuwa hata mshambuliaji nambari uno. Alikuwa mshambuliaji ambaye amesajiliwa nyuma ya Elite ya Ebeneza Makambo, na hata kwenye mechi ya kwanza ile ilikuwa kwenye siku ya wananchi alianza Makambo mbele, baadaye ndo akaja kuwa mzee Fiston Kalala Mayele.
Makambo.
Akuja na profile kubwa kiasi hicho, akasema okay, let me work hard, jina langu litazungumza hapo baadaye. Amefanya hivyo kwenye ligi ya Tanzania, akaprove, kaondoka, kaenda Pyramids, sehemu ambayo alipofika tu Pyramids, kocha aliyemhitaji akala mtaa, kukawa kumeshake, lakini baadaye akarudi akawa anafanya vizuri, na ndo huyo ambaye tunaona kwenye michuano ya CAF Intercontinental Competitions, kwa sababu kuna watu wanajiuliza mbona kwenye ligi hajafanya vizuri sana, lakini kachukua tuzo. Tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa jana ni michuano ambayo iko chini ya CAF. Utazungumzia ndio hiyo Super Cup ambayo ametoa yeye, Champions League, utazungumzia na Confederation Cup, of which kafunga kwenye fainali ya Champions League, timu yake imeshinda.
Champions League, Confederation, Na kafunga kwenye finali ya Super Cup.
Kafunga Super Cup, timu yake imeshinda. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ambacho amekuwa akijaribu kuzidefy odds, lakini binafsi naamini yeye mentality yake yeye anajiona, kwa mimi ninavyomuona, anajiona bado ana kitu cha kuprove na anataka kuofa. Ndio maana kila siku unapomuona Mayele unaona kuna improvement. Yaani Mayele ukimuona leo, ukija ukimuona kesho kutwa, unaona kuna vitu vipi ambavyo anavyo. Na mtu ambaye anafanya hivyo kila siku, just sky is the limit. Kuna watu wanaweza kusajiliwa na umri wote mkubwa, sababu yeye anataka kujifunza kila siku,
Ndio inategemea sasa unasajiliwa timu gani?
popote pale. Lakini kitu ambacho
Unajua as long as unaendelea kufanya vizuri haiwezi ikatokea kwamba ikaja ukashuka kwenye timu ya chini.
uwezo uona kwa sababu pale
Yani ndio maana kwa nini mimi nimesema ile pale Pyramid iko sehemu salama? Kwa sababu Pyramid huwezi kuzicompare na timu zetu. Pyramid pia hauwezi kuicompare na labda giant wakubwa barani Ulaya. Lakini Pyramid ina garantia kumpa Mayele mshahara mzuri na maisha mazuri.
Hauioni Mayele kucheza Saudia?
Saudia ndo huko inawezekana.
Ndio nataka niseme kuna nafasi huko.
Lakini tukisema giant, yani kwa sababu ngoja, Saudia inawezekana, sio hapo kina Ronaldo huko inawezekana, lakini sasa kwenda katika timu kubwa, uje ndoto za wachezaji wengi bwana, mimi hapa napita hapa Piramidi, lakini ndoto yangu mimi siku moja Barcelona.
It's not about giant, it's about usajili.
Huo ni uongo.
Sasa Mayele kwa Barcelona sasa hivi.
Lakini Saudia inawezekana kabisa. Saudia, China inawezekana kabisa.
Okay. Rawin Plus tunaendelea kuitangaza tukikufahamisha inatoa Toyota Harrier pamoja na pesa taslim kila siku. Hizi zawadi mbili huwa zinaenda sambamba. Hakikisha unacheza michezo ya kasino kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Ukicheza kuanzia shilingi 500 kwa spin yako moja, basi na kufanya uwe na nafasi ya kujishindia hizi zawadi ambazo zinatoka kila siku. Tunavyozungumza leo hii, siku bado mbichi, ndio kwanza siku imeanza. Kwa hiyo inapotimu majira ya saa 5 fulani tu hapo kuna mshindi mwingine anatangazwa. Kwa hiyo nafasi bado unayo, nenda kacheze mara nyingi zaidi. Nafasi ya kushinda ipo, hilo ndo la muhimu.